Welcome guys to my YouTube channel. It's your girl Bianca Shillah. Remember to subscribe, comment and share guys. Sawa? Yeah, mcomment at least msubscribe pia mnipatie bidii ya kufanya kazi. Okay, from yesterday I said nitakuwa nafanya videos for the sake of wale wenye wanataka kuja Gulf, to be specific Saudi, kuja kufanya kazi za nyumba. I promise that I'll be doing videos for you, na leo nitafanya video ya kwanza ya kuwakaribisha wale ambao wanataka kuja Saudi. So kitu cha kwanza, if you are willing ama unafikiria mambo ya kuja Saudi, kitu cha kwanza, Saudi haitaki mtu muoga. Saudi haitaki mtu muoga, inataka mtu courageous, mtu ambaye ako na bidii, mtu ambaye amejituma na mtu ambaye umejiamulia kabisa waenda kufanya kazi. Kitu kingine cha pili ambao unafaa kujua kama wafikiria, msidanganywe na agent, sijui unakuja kufanya sijui kazi ya ofisi, sijui kazi ya nini. Kazi ambayo unakuja kufanya ni housemaid ama kazi ya cleaner. Mostly ni housemaid. Kupata ya cleaning peke yake huwa si rahisi. Kwa hivyo kazi ambayo unakuja kufanya ni kazi ya nyumba, kazi ya ku clean na kazi ya housemaid ndio utakuja kufanya. Usije ukadanganywa na agent kule Kenya, oh sijui nakupeleka kazi ya nursing, au sijui nakupeleka kazi sijui ya ofisi. Hamna kazi ya ofisi. Kazi ambazo tunakuja kufanya huku ni kazi za nyumba, watu wangu. Kwa hivyo kwa ile siku ya kwanza ambayo umewasili hapa kwenye nchi ya Saudi Arabia, utakaposhuka pale airport, labda utakujua na bosi wako mwenyewe, ama utaenda ofisini alafu bosi wako akufuate kule, ama wanaweza kuconnect bosi wako akakuchukulia mahali kwingine pia. Lakini utakapofika kwa bosi wako, basi mradi ni umefika, mradi umekuja kazi, si bora umechukuliwa na bosi wako ama umepelekwa, hiyo haina maana sana, it's not a big deal. Kile kitu ambacho kina matter sana ni ile kitu ambayo umekuja kufanya. Fuata kile kitu ambacho kilikuleta, na ukitoka nyumbani na ukishafika huku, endelea kupigania zile goals zako. Yaani hata ukiona na kitu ambacho kinakaa vipi, be strong, fight for your goals, achieve your goals. Yaani uwe unajiambia kwa roho, lazima nitafanya. Kuna vitu ambavyo vilifanya mimi mwenyewe nikatoka Kenya nikafikiria kuja kwenye hii kazi, so lazima nitie bidii kazini, lazima nifanye zile vitu zangu ambazo nilipanga, ama yale mambo yangu ambayo niko nayo lazima niyatimize. Nishafika sasa. Haya, sasa ni kazi ambayo nimekuja kufanya, si kitu kingine ambacho nimekuja kufanya, nimekuja kufanya kazi. Haya, so ukifika pale airport, waweza kujiwa na bosi wako pale airport. Akikukujia kutoka pale, atakuchukua akupeleke nyumbani. Kuna wengine huwa ni mwendo mrefu sana kutoka pale airport, na kuna wengine huwa ni mwendo mfupi tu. Utachukuliwa labda kwa masaa 2 hivi ama masaa 3 hivi, mtasafiri kwenye gari. Na wengine pia huwa wanaenda kama siku moja, siku moja na nusu hivi, kama more than 12 hours, 24 hours ndio ufike kule ambapo unaenda. Maanake watu wakifika airport huwa yaani wakishuka kwenye ndege huwa wanaenda maeneo tofauti tofauti. Si lazima eti ile airport ama ile town ambayo umeshuka ufanye kazi pale. Huwa watu wanachukuliwa wanapeleka maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo kitu cha kwanza utakapochukuliwa pale ukapelekwa, umefika kwa nyumba ya bosi kwa mara ya kwanza kabisa. Ukifika pale ukapata watu wameketi, sorry, kama utaruhusiwa uwasalimie watu, salimia watu kwa adabu, onyesha at least smiling face. Usiende basi sasa umefika wewe unaonyesha na venye umenuna, yani unaonyesha na venye umeogopa, yani umetense kweli kweli. Hapana. Hata kama utatense, lakini onyesha ile heshima. Ukiruhusiwa uwasalimie watu, wasalimie kwa heshima, waonyesha mahali ambapo umetoka, umefunzwa heshima. Maanake kabla utoke kule Kenya huwa unaenda kwenye mafunzo fulani, na yale mafunzo huwa wanafunza mtu kwa heshima, at least huwa mnafunzwa funzwa vitu pale. Yale masomo usiyachukulie tu eti kwamba kana kwamba yani yalikuwa tu vitu vya kupita. Kuna mambo pale ukiatilia maanani, ukifika huko yatakusaidia, dada zangu ambao mnapanga kuja. So ukifika pale, salamia watu na heshima. Kitu cha kwanza ni wasalimie na heshima vizuri. Kama watakuruhusu wasalimie. Wakikuruhusu sawa, wasipokuruhusu, ukifika pale, umeingia kwa nyumba, ngoja uelekezwe. Usifike tu eti wewe sasa ushapita, ushaingia kwenye hii room, sijui sifanya sijui nini. Ukifika simama na bagi lako, umeingia kwa nyumba, simama na bagi lako, uelekezwe. Ukiwaambia, kama umekuta wengine pale ukawaambia wasalimie, basi wasalimie. Haya, usipoelekezwa kuwasalimia ni sawa, utaonyeshwa room yako, utaingia kwenye room yako. Kisha ingia kwenye room lako, weka bagi lako chini, utaambiwa penye utaweka bagi. Alafu.
Hata asipokuambia ukaoge, wewe mwenyewe mwambia kwamba tafadhali naomba kuoga. Okay. Kuna wale ambao watapata labda mabosi ambao wanaelewa English kidogo, kwa sababu pale huo wakati wa kwanza huwa kidogo language barrier inaleta shida kidogo. Kwa hivyo kuna wale ambao watapata challenge ya language barrier, so unapata kidogo ni tatizo, kidogo ni tatizo kwa wenzetu. Utapata yule ambaye anaongea English kidogo. Kuna Waarabu ambao wanajua English kidogo kama salamu hivi, na kuna wale ambao hawajui kabisa. Kuna yule Mwarabu ambaye amezoea tu yeye ataongea Kiarabu, hajui English. So hapo kidogo inakuwa challenge kwako. Lakini sidhani kama unaweza kosa venye utamwambia unataka kuoga. Ukifika pale kwanza, kitu cha kwanza ni uoge. Turudi kwenye sasa maelezo. Kitu cha kwanza ni mwambie unataka kuoga. Maanake tayari umechoka, umetoka kule kwenye nini? Umetoka kule. Sitaki kucheka kwa sababu mimi nikikumbuka vizuri sana. Tulipokujua pale kwenye airport sisi. Kwanza yule tulikujua na mwenye ofisi, mimi sikujua direct nikaenda kwa sponsor wangu. Tulikuja na mwenye ofisi. Na alivyotukujia pale, alituambia sote tuoge pale airport, ingia kwa choo mkaoge, tukaingia, yani kutoa ile jasho. Maanake anajua Waarabu, mwenye aliyetukujia anajua Waarabu wenzao. Mwarabu anaweza tu, yani kwa sababu yeye ni Mwafrika, kuna wale wenye wako na ile mentality ya kwamba Waafrika kidogo si wasafi. Hivyo ukifika kitu cha kwanza ni uoge, itisha mahali pa kuoga, ukaoge. Ukishaoga basi rudi kwenye ile chumba ambacho watakuwa wamekupatia, badilisha nguo zako vizuri. Kama atakupa chakula ukule, sawa, tulia kwanza, usiwe na kiherehere cha kutaka kwenda huku na kwenda huku. Kama atakuambia njoo ukakule, basi mfuate, kachukua chakula, kikule vizuri. Ukikula chakula si eti uache pale ile sahani, maanake wewe ni mgeni, chukua ile sahani yako ipeleke jikoni. Hiyo ni siku ya kwanza. Haya. Hiyo ni siku ya kwanza, umepewa chakula, ukakula, ukachukua sahani yako, ukaipeleka jikoni. Unajua at least wataona una heshima, yaani umemuonyesha heshima kidogo, ama wewe ni mtu ambaye umekuja kufanya kazi. Si tu unapewa chakula unakula, maanake kwa sababu wewe ni mgeni. Basi ukikula basi unaacha pale sahani. Unangoja nani akutolee? Umekuja kufanya kazi. Si vizuri. Kwa hivyo ukishakula umechukua sahani yako umeipeleka pale jikoni. Kama ikiwezekana ioshe, kama kuna vyombo vingine pale ndani vioshe. Haya, alafu ngoja usikie atakuelekeza vipi. Usikie venye atakuelekeza. Kama saa hiyo hiyo atakwambia labda atakupanga kazi, kama itakuwa wakati wa kazi atakupanga kazi. Ni sawa, usikatae kufanya kazi eti umwambie umechoka. Unajua pia Mwarabu anaweza kupima, asikie yani utasema nini.